Kwa muda mchache uliopita tumeona viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi wakielekea State House. Ajenda ya huo mkutano wa State House bado haujaeleweka, kwa sababu haiwezi kuwa maendeleo, kwa sababu maendeleo iko katika katiba. Maendeleo haiko kwa State House, maendeleo iko kwa katiba. Katiba inasema asilimia 15 ya fedha zitakuja kwa kaunti na kaunti itasambaza hayo maendeleo katika kila eneo bunge, eneo la bunge, na pia constituencies ziko na CDF ambayo mbunge anaweza kupanga ndani maendeleo ya constituency. So kwa hivyo mimi siwezi kuwalaumu wabunge ama viongozi wakiamua kwenda kusalimia rais wa nchi. Hiyo haina shida. Unaweza kwenda ukasalimia rais wa nchi wakati wowote, kama uko na mwaliko ama kama hauna mwaliko. Ni rais wa nchi, yeye ndio kiongozi wa wananchi wote, na yeye ndio symbol of unity wa the whole country. Kwa hivyo kuna viongozi ambao walijitokeza kwenda kumsalimia, pengine wakakunywa huko chai na mandazi, wengine wakakula ugali na kuku, kwa sababu ni Waluhya mpaka.